Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Kuna mambo mengi sana ya kujuzana yanayojiri kufuatia mzozo kati ya Marekani pamoja na Irani. Sasa baada ya jana kuwa ni siku kubwa duniani kwa Irani kuufungua rasmi mfereji wa Hormuz, hatimaye sasa mambo yanazidi kutokea kwa ukubwa wake baada tu ya vitu vingi ambavyo rais wa Marekani Donald Trump anaviongea kupitia vitisho vyake mbalimbali ambavyo amekuwa akivitoa kwenda kwa taifa la Iran, hasa kuhusiana na mchakato mzima wa makubaliano ambapo Trump anapeleka shinikizo Irani ili waweze kusaini dili na Marekani. Kulikuwepo kuna taarifa jana ambazo zilikuwa zimetolewa na Rais Trump kwamba Irani imekubali kupeleka uranium zake Marekani, na taarifa hiyo ilikuja kupingwa vikali. Kwa mujibu wa shirika la habari la Al Jazeera, waliripoti taarifa hiyo kwa kueleza kwamba viongozi kutoka nchini Irani wametupilia mbali kauli ambazo rais wa Marekani Donald Trump aliweza kuzitoa kwamba Irani imekubaliana na Marekani kwamba itapeleka uranium zake. Sasa kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Esmail Baghaei alikanusha vikali kauli ambazo rais wa Marekani Donald Trump alizitoa kwamba Irani imekubali kupeleka uranium zake ambazo zimerutubishwa au zimeboreshwa moja kwa moja nchini Marekani. Sasa Trump ameibuka na kubwa zaidi baada ya kuitishia kuilipua Irani kwa mabomu endapo hawatafikia makubaliano na Marekani, ambapo Trump alisema hivi na nukuu, "Ikifika Jumatano kama Irani ataendelea kukataa kusaini dili na sisi, basi nitapiga mabomu, nadhani nitapiga mabomu na kizuizi kitaendelea kama hawatosaini dili." Rais wa Marekani huyo Donald Trump kwa jinsi ambavyo amezungumza. Sasa hili ni tishio jipya kwa Iran kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameitishia Iran kwamba kama ikifika siku ya Jumatano ya wiki ijayo hawajakubaliana na Marekani, yani Irani hajaingia makubaliano na Marekani, basi atachukua hatua stahiki dhidi ya Iran kwa kuipiga mabomu upya. Maana yake mashambulizi yataanza upya na vizuizi katika maeneo ya mfereji wa bahari wa Hormuz vitaendelea kama kawaida. Huu ni mwendelezo wake rais wa Marekani Donald Trump ambao amekuwa akiutoa kuhusiana na mchakato zaidi ambao unatarajiwa kukubalika hivi karibuni kati ya mataifa haya mawili, hasa kwenye ishu ya nyuklia ambayo bado inazidi kuwa kizungumkuti kati ya Irani pamoja na Marekani. Marekani iliofa zaidi ya dola bilioni 20 kuachia mali za Irani ili Irani iweze kusitisha mpango wa nyuklia kwa muda usiojulikana. Sasa jambo hilo limeibua sintofahamu kidogo na taharuki imezidi kuwa kubwa baada ya vitisho vya hapa na pale, lakini bado kumekuwepo kuna msuguano mkubwa kuhusu makubaliano haya kati ya Iran pamoja na Marekani. Hadi nafika hatua sasa rais wa Marekani Donald Trump anaanza kutoa vitisho dhidi ya Iran, kitu ambacho kinaweza kupeleka shinikizo ambalo halitokubaliwa kwa Iran, kwa sababu kama ikiwa wanaingia katika makubaliano kwa vitisho, basi itaonekana moja kwa moja ni udhaifu kwa viongozi wa Iran. Hivyo watawajibika kuweka misimamo yao thabiti ili kulinda maslahi ya taifa la Irani kwa ujumla. Kumekuwepo na mfululizo wa kauli ambazo rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akizitoa, hususan zile ambazo zimekuwa zikichapishwa kupitia kwenye mtandao wake wa Truth Social kuhusiana na mzozo huu wa Iran. Lakini kauli hizo zinashangaza kidogo kwa sababu zimekuwa zikikanushwa upande wa pili kwa Iran kwamba anazoziongea si za kweli na hakuna kitu ambacho kimeafikiwa katika kauli hizo ambazo amekuwa akizithibitisha rais wa Marekani Donald Trump. Sasa maswali yanaibuka. Je, Trump amekuwa akijitungia kauli zake ambazo amekuwa akizitoa au ni kweli amekuwa akizungumza nao? Kwa sababu anaweza akasema kitu hivi lakini baadaye kikaja kikakanushwa upande wa pili kwamba Trump ameongea ndivyo sivyo. Kwa kweli inaibua mashaka, lakini inaibua wasiwasi mkubwa kuhusu propaganda ambazo zimekuwa zikienezwa kwenye sakata hili la mzozo kati ya Irani, Marekani pamoja na Israel. Basi mtazamaji wetu, leo hii kuna mengi sana ambayo nimekuandalia. Ni kuombe tu uweze kuwa karibu na Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.